That the business is a costly undertaking despite the betting sector helping to expand the tax base, according to the Kenya Revenue Authority. Well, let's go further afield now. The Tanzania government has accused London-listed Acacia Mining of illegally operating in the country. Acacia, which has been in Tanzania since 1998, is also accused of evading taxes amounting to $84 billion. A committee of export of gold and copper concentrates formed by the president in March this year found that Acacia had been conducting business in Tanzania contrary to the law. Last month, President Magufuli fired the mining minister, Professor Sospeter Muhongo, following this scandal.
Zungumza kwamba hii lazima we have to fight for this. Sio kwamba mimi sina damu, nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu. Madhahabu haya si ni mengi? Si ningesema na mimi nisafishie kule likakae huko Ulaya. Kwani waliokuwa wanashusha percentage mpaka zero, unafikiri walikuwa wanafanya bure? Hawakujali maisha ya Watanzania, walijali maisha yao. Tuliahidi kuwafanizia kazi Watanzania, na Watanzania wanahitaji maendeleo bila kujali vyama.